Tumejadiliana masuala mengi, moja ikiwa ni kupunguza migogoro ya kikodi ambayo wafanyabiashara wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu, na nimempongeza kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya na mpaka leo unaikuta hali hii iko hivi ilivyo. Shukrani zetu za dhati pia zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona na kutambua kipaji alichonacho kamishna mkuu na ambacho kinaweza kutusaidia kwa namna kubwa ama nyingine kuweza pia kuimarisha masuala ya kikodi nchini. Lakini jambo la pili ambalo pia tumeweza kulizungumzia ni namna kutanua zaidi wigo wa walipa kodi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba kodi ndiyo uti wa mgongo katika kila jambo tunalofanya katika nchi yetu. Lakini mtakumbuka pia kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa kistratejia namna ulivyokaa, kwa maana tunapata bandari, tunapata airport kubwa. Kwa lugha nyepesi, ni mkoa ambao una potential nyingi sana na ambazo kikodi tukizitumia vizuri tunaweza kutanua walipa kodi wake, lakini zaidi tunaweza tukapata mapato makubwa ambayo yanaweza kusaidia kuimarisha huduma kwa raia na kwa nchi kwa ujumla wake. Lakini jambo jingine la tatu ambalo pia tumeweza kulizungumza kwa kirefu ni kuhusiana sasa na CSRs, kwa maana TRA kama taasisi ya serikali na namna inavyoweza pia kuwajibika kurudisha pato lake kiasi kwa ajili ya kuweza kuboresha baadhi ya miundombinu na vitu vinginevyo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mshukuru pia kwamba ametupongeza sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni mkoa ambao unawalipa kodi si tu wengi, lakini pia mapato yake mengi yanatoka katika mkoa huu. Zaidi ya asilimia karibu 70 ya mapato ambayo yapo katika nchi yetu, kwa asilimia kubwa hiyo yanatoka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuboresha miundombinu ya kikodi kwa maana tax infrastructures, lakini muhimu pia kuboresha elimu kwa mlipa kodi ili pia tuweze kupata kodi nyingi na ambazo hazina makelele mengi. Lakini zaidi pia ni muhimu kutanua wigo kama nilivyosema, walipa kodi wawe wengi zaidi. Na jambo jingine la mwisho ni kuhakikisha sasa tunajenga mahusiano himilivu na mahusiano endelevu kati ya TRA na mkoa wa Dar es Salaam. Yaani nafasi ya TRA kwa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa TRA. Kwa tumekuja kugundua kwamba sisi watu wawili, yaani TRA pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, ni watu ambao lazima wafanye kazi kwa upamoja, yaani kuwe kuna coexistence. Lazima tutokee kwa upamoja. Na sisi TRA na mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa ni kama pacha, kama intertwined kati ya institution hiyo na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa umuhimu huo, hiyo ndio imekuwa ndio ikisiri ya nia njema ya kamishna mkuu wa TRA kuja kutembelea katika ofisi yetu hii ya Dar es Salaam.
Uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tumekuja kuonana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wasaidizi wake. Moja, kuja kukutana naye kwa ajili ya kufahamiana. Ni mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais amenipa imani ya kusimamia taasisi, kuja kumsalimia. Lakini pili, kuja kumshukuru kwa ushirikiano anaotoa kwa kufanya kazi na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa wilaya zote tano za Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kitovu cha biashara. TRA inakusanya kodi zake zote karibu asilimia 80 inatoka Dar es Salaam. Na toka mimi nimeingia tumekuwa tukifanya vizuri kwa mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Sasa ufanyaji vizuri wa kusimamia ukusanyaji wa kodi hauwezi kukamilika bila ushirikiano wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake. Kwa nimekuja kumshukuru na kuzungumza namna gani tutaendeleza ushirikiano. Moja ni kusaidia kuifanya Dar es Salaam iendelee kuwa kitovu cha biashara. Kwa maana ya Ilala iendelee kuimarika, Kinondoni iimarike, Kariakoo iimarike, Temeke iimarike, na Kigamboni pia iimarike, ili maeneo ambayo ni ya biashara yaendelee kuwa ya kishindani na maeneo ambayo ni ya kimataifa yabaki kuwa ya kimataifa. Kwa tumezungumza namna gani tutaboresha changamoto zilizopo na sisi kama TRA tutaendelea kufanya hivyo.
Lakini pili, tumezungumza namna gani tuendelee kutoa elimu ya kodi kwa wafanyabiashara, na kwa Dar es Salaam wanaona maendeleo ni makubwa yanayofanyika, yale yote ni faida za kodi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, wanapaswa waendelee kulipa kodi. Lakini tumezungumza hapa kwa wachache ambao wanakwepa kodi, namna gani watatusaidia kutupa taarifa na kuchukua hatua zinazostahili ili waendelee kulipa kodi, lakini wale wanaokwepa kusanye kile ambacho kimekwepa. Mwisho, nimewashukuru sana walipa kodi wa Dar es Salaam, wale ambao wanalipa kodi kwa hiari, kwa namna ambavyo wanatusaidia TRA kulipa kodi zao kwa hiari na kutuwezesha kufikia yale malengo ambayo serikali